Kuna huyu jamaa anajua Benson Gathungu vizuri, ama ukipenda huyu jamaa anaelewa Kiengei vizuri. So alikuwa amenitumia message ambayo nataka kushare na nyinyi, na pia amepost kitu kingine kwa Facebook yake. Nataka tuanzie na chenye iko kwa Facebook yake, alafu tuingie inbox mahali alinitumia message akiniambia, "Tony woye, fanya hivi, toboa hii siri, ni kubwa sana." Na mimi ni nani? I got you. Brayo wa Ndarugu Mawe anajulikana sana. Kuna siku alikuwa anaenda kwa Kiengei Daily, anaambiwa, "Brayo, hebu simama, nataka utupatie lori tano tu za mawe, tano tu, sio lori nyingi, tano tu." Alafu jamaa anasimama anasema, "On top of that Bishop, nitaweza kuongezea." You know, huu ni Brayo sasa anaongea, "Nitaweza kuongezea takriban shilingi ngiri 50, 50,000 kwa huyo mshirika, tuendelee kumjengea kanisa." Na ilifikia to a certain extent that kila mtu kwa hii kanisa akaanza kuamini na Brayo ni mtu mzuri sana, until hili likafanyika. Anaendelea anasema, kuna mokorino fulani anakuanga nyuma ya bishop every time. Huyo mokorino ni kama devil, shaitani mwenyewe. Unaona bishop ni mtu mzuri kwa roho, lakini kwa upoko siwezi mtetea. Sasa kuna siku moja tulikuwa tumeenda club pale Ruiru. Hiyo mambo ya club nataka tuipause kidogo, nitarudia hapo kwa club. Nataka turudi kwa Facebook because hapa ndipo mambo inachemka. So Brian anasema, "The Mokorino the Demwit is your biggest liability. Bishop, ukifukuza huyo, ai, sasa watu wanakupenda cha kabisa." Nikaingia hapo kwa comments section kidogo, nikapata washirika wa JCM. Huyu anaitwa Ruth, huyu anaitwa Jackie, Chiki, Sarah, Dedra, Carson, Judith. Hao wote wanaambia huyu jamaa hivi, na wengi wao ni mademu and you know it. Wanasema hivi, "Wewe Brayo ulitemwa, ondoka JCM vizuri, hatuko tunakuhitaji, enda huko na mae zako za takataka." Nataka niingie profile picture ya dem moja hapa, nataka kuwaprovia kitu huanga anasema. Tutafute mwingine ameongea vibaya, wacha tutafute mwingine ameongea vibaya. Ha? Aha, naona ate Ibu Habakuk. Ah! Sasa huyu ashataja kuna mkorino fulani anaitangwa Ibu. Ibu ule mkorino wa JCM. Huyo ndio watu wanaongelea. So huyo jamaa ni yeye nikaa na control bishop anamwambia tufanye hivi tusifanye hivi. But wacha nikuambie hivi, hata mimi Kiengei inaweza ongezea hapo. Ikifikia to a certain extent, wewe unakubali kuongozwa instead ya uongoze, sasa umeanza kupotea njia. You cannot be head of something because JCM ni kaa kampuni, alafu wewe kama head of company unaongozwa na mtu mwingine garagaria tu hivyo, inaitwa Ibu because ako na kireba na anakuja na kuambia, you know, mimi niliotewa na shosho yangu. Sasa shosho yangu wakati alikuwa naota ainiambia hivi, and you start believing that particular nonsense. Oh, ni mbaya. By the way, jina langu ni Tony na hapa ni Eve Media Kenya, kituo nambari moja kinachokuletea habari na stories zinazo trendi kwa undani. Today as we are talking, saa 1:01. It is on a Friday, 6th March. Hey! Yani wiki imeenda kuisha. Sasa leo ni sherehe bin sherehe because tumeingia weekendi. Hey! Ni mbaya watu wangu. Now, naona watu wanasema shamba la wanyama all animals are equals, lakini wengine sio equals. Wacha nikuambie hivi, kuna mtu ametaja hiyo, watu hawajai kuwa equal. You should know that. Na unafaa ujue pia Kenya sheria inakuanga ya maskini.
Hivyo ndivyo inakuanga. Sheria inakuanga ya wasee maskini. Lakini wewe kama uko na pesa, sheria it doesn't apply to you. Nikuulize, wewe unajua ma MP wangapi wamepiga watu marisasi huku nje na bado hao ma MP wanasifiwa kama miungu? Wewe enda ujaribu hivyo. My guy, utaozea kamiti. You know hakunanga difference ya ati kiongozi ameua mtu fulani na wewe mwingine mtu ameua mtu fulani. Wote wameua. But kuna mmoja mwenye atafungwa, huyo mwingine ataachiliwa free na aendelee kupatiwa escort. Tusijifanye hatujui hii kamambo. A good example, we enda ujaribu uibe hapo kwa shop ama kwa duka hiyo area, utachomwa na petrol. Lakini mtu kaa Waititu ako na kesi ya 558 million ambazo aliiba from the county government of Kiambu. Amepelekwa kwa koti akalipa fine ya 20 million jana. Yesterday being on a Thursday ndio alilipa. Sahii ameachiliwa, ako huru, anatembea everywhere, jamaa ako free. Alafu tena unataka kuja hapa kuniambia hii huanga ina apply to some of the people but wengine wao it doesn't apply. Ah, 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 ah. Hii nchi kuna venye huanga inalaaniwa na you should be able to know this. Unafaa ujue hii kamambo haraka faster. Siwezi kufunza kila kitu. Now Bishop, najua utapigwa vita na utaendelea kupigwa vita, but sometimes hakuna mtu hafanyangi makosa. Leo maybe nimeamka nikafanya makosa fulani, but I have to change from that. Kesho pia nikiamka sitarudia gani ile makosa nilifanya jana. So we Bishop, watu hata hawana shida na wewe. Do you know that we Bishop watu wanaweza kukubali so easy? Ni mistake tu place fulani hujageuza. Ya kwanza, wachana na siasa, ondokea siasa kabisa. Number two, kuna kitu inaitwa trust. Rudisha trust yako kwa vijana, because saa hii unaweza piga hawa vijana, unawapiga vita sana hawa Gen Z. Badala ya uende utetee hawa Gen Z, wewe unaenda tu, lakini unajua hao ndio viongozi wa kesho. Si unashinda ukisema vijana ni nyinyi viongozi wa kesho? Sasa kesho wakati itafika, sijui uta blame nani. Turudi hapa kwa udaku. I don't like the way inaanza kulecture lecture watu. It doesn't make sense. Brayo ameendelea to another level, akasema tumebaki wangapi? Mumeamua kufuata matron nyote. So wenye hawaelewi kwa nini wanafuata matron, Brayo alikuwa kwa ile kikundi inaitangwa The Brothers of Christ, JCM Brothers of Christ. Hii kikundi ilikuwa ya wanaume watupu na mademu wawili, but kuna dem moja alikuanga so much involved in hii group, anaitangwa Dama. Kama unajua Dama ama Shore wa Spears, Dama alikuanga among the Brothers of Christ. So hii inakuanga na brotherhood, haijatajwa mahali sisterhood. Kuna kuanga na whole difference ya brotherhood na sisterhood. Brotherhood inamaanisha hawa si walikuwa na meet each and every particular time, wanakula, wanakunywa, alafu wanaingia hii kamambo kudinyana left, right and center. That was their own business. Na ilikuwa inajulikana kwamba Bishop na Shore wa Spear walikuanga so intact to an extent Bishop mzima alikuwa analala kwa Dama 6 days in a week. Alafu hiyo siku ilikuwa inabaki Bishop alikuwa na doze sasa huko kwake wakiwa na Joy Kiengei. So hii ilikuwa imetoa picha ingine hatari bin hatari, and everyone was asking, hey, mbona hii huanga ina happen tu hapa JCM? Mbona mko hivi? You mean that a whole bishop is allowed kufanya upoko na hakuna mtu atamjaji? Hapo ndipo tuliweza kupata kujua mababy mamas wa Kiengei. Kuna mmoja alikuwa anaitwa Suzi wa Moya, kulikuwanga na Mage, kuna wengine alikuwa anaitwa Nyaruya, kuna Karo Safi. Ya, nikianza kutaja majina saa hii nitachoma nchi. My guy, that's the way it is. Information niko nayo on my inbox, na niliwaambia tunatengeneza our Telegram account. Mind you, hiyo Telegram inafaa kumalizwa by today because there is some of this particular information. Hey. Hii sasa sijui itafika aje, lakini we have to open a Telegram channel. It is important. Watu wangu, it is so much important for us to have a Telegram channel because kuna information ingine siwezi reveal kwa social media kikawaida, so lazima iende pale Telegram. So mi nitawapanga, tutatengeneza hiyo kamambo, alafu nitaweza kuambia ni channel inaitwa aje, na nitaweza kuwaekea link each and every particular person. Ni mbaya watu wangu, yaani hii inaenda kuwa ingine moto, ama ukipenda mochichi, ni mbaya. And by the way guys, jana wakati tulikuwa nimedoze, kuna apostle fulani kutoka Nyahururu JCM ambaye alikuwa mdogo wa pastor, aliweza kuandika barua na yeye akasema, hata mimi enough is enough, I have been betrayed in JCM, it's a bye bye for now. Kuna watu bado wako so stuck na ile story ya Njoroge wakati aliresign jana, na watu wengi hawakuwa wanaamini mbona aliweza Njoroge wa Makumbi, mbona aliweza kuresign. So kulikuwanga na agreement yenye ilikuwa that mimi nikienda State House nipatiwe chenye nitapatiwa na Rais William Samoei Ruto, nitakuja niwagaie, nitakuja niwapatie a share. Alafu nyinyi hamsikii Bishop Ben Kiengei ati sahi ako kwa zile maombi mnaitanga za kufunga. Unajifunga for 40 days and 40 nights bila kukula, bila kukunywa na bila kukunia. Ni mbaya watu wangu. So akiwa ametulia tulia pale, anaanza kusikia hey, ni kama maombi ina make sense. But wacha nikuambie, wacha nikufungue macho. Kuna watu huanga wanafunga cha serious na kuna wengine wanakuanga tu jokers. Yaani msee anakuambia, leo nimekafunga, leo I'm in that particular day and mood. But aliamkia chapo kaa sita. So unajua wase wenye wamejifunga Wakristo wanakuanga allowed tu kukunywa maji peke yake. Alafu wanashinda na kavaserin. Kukunywa maji na kavaserin. So ukishagonga chapo kaa sita asubuhi kabla kila mtu hata ako area anakuona. Alafu uko zile za like that is nice. Wewe ni tu maji tu unakunywa unasema mimi nimejifunga kukula lakini kukunywa sijajifunga. Wacha tukunywe maji, maji ni uhai. My guy. Jamaa unajiona anaonga siku 40, anatoka siku 40, ameenda siku 50, unajiuliza ai, mbona huyu msee hakuli? Kumbe jamaa anaamkianga chapo sita. A same scenario huanga ina happen na these particular people you call pastors. Sio wote, kuna wale wazee huanga wanafunga cha serious. Anasema mi sitakuwa nikikula, sitakuwa nikifanya hivi. But kaa kuna wazee huanga nimeaminia kwa kufunga ni Waislamu. Lakini ya Waislamu hata inajulikanango. Before 6 amedishi. 6 ikifika ashafunga. Hadi 6 ya jioni hapo ndipo atafungua, akule tena, alale, kesho amkie kitu. Alafu 6 ikifika anafunga hadi 6 ya jioni. So Waislamu huanga wanafunga 12 good hours za mchana hizi za mchana. Au pale jioni sasa ni iftar, iftar kumaliza kuchafua ni mbaya ya Wakristo, na si kuwaingilia. A lot of Christians huanga wanatuambia wamefunga, lakini it's a na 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 ni na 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 na. But mambo ya dini saa zingine it is allowed. Alafu mkumbuke saa si zote si ni humans. Na tena huwezi sasa gojea hadi ukufe because umejifunga.
It will never happen. Ati ukufe because umejifunga. Ah, ni mbaya watu wangu. Kama si weight unajaribu kuregulate, usikuje kuniambia hapa mimi I have done this. So kuna place niliwaambia ilifikia to a certain extent that jamaa wangu akaniambia niko na siri kubwa pale inbox, hapa inbox WhatsApp. Brayo akaingia inbox akanishow kitu, akaniambia kuna time nilikuanga naenda JCM, lakini tukua kwa ile kikundi tulikuwa naita Brotherhoods of Christ, tulikuwa tunaenda club fulani Ruiru, sitaitaja kwa jina, ameitaja hapo kwa jina, sitaitaja because tutakuwa tukipromote kitu hai make sense, lakini tukifungua Telegram account nitawekea hapo. So ananiambia hii club ilikuwa club ya upoko tupu, yaani tukiingia hapa ilikuwa kufagia na kufyeka, sherehe bin sherehe, hadi ule mokorino alikuanga anakunywa zaidi hadi anashindwa kuteremuka kutoka kwa stairs. Hiyo message inakaa familia. Wacha nirudi nyuma, tutoke kwa Brayo. Kuna dem anaitwa Shiko. Shiko alikuwa bibi ya Elias Njeru, ule jamaa wa mapangale mapangale mapangale, mnamjua? So huyo dem kuna place alikuwa pia yeye ameandika, kama mnakumbukanga, ati woi, nyinyi mungejua JCM venye kuna kwanga na walevi wengi, hamungewahi amini huyo mzee. Kuna siku nakumbuka walikuwa na kujanga dina kwangu, alafu wanalewa excess hadi ni watchman alikuwa anawasaidia kuteremka stairs za hapo petu wakienda kwa gari, anawasaidia hadi kuingia kwa gari. Na ndivyo huyo sasa watchman walikuja wakamdharau wakisema mimi ni poko. Hai. Hii message tumeisikia from two people who are insiders. Nataka pia turudi nyuma kidogo. Kuna dem anaitwa Dama wa Madhifea. Huyu Shore wa Spares, kuna ile time walikosana na Bishop akaachilia recording moja moto sana. Hii ni wakati walipigananga na Joy, kama humjuangi. Hiyo nitakuja kuwachapia in another episode because ni information niko nayo from the insiders. Wakaniambia, do you know that Joy na Dama walikuwa wamepigana mangumi, si ile ya kurushiana mdomo, ilikuwa past that, washawahi wekana mangumi. So ukikuja kusikia story ya Kindukuru ilikuwanga story ya real. Hey, hey. Ila information niko nayo niliwaambia inaweza choma nchi ama niamue kutulia nayo for the time being. But saa hii mi sisikii kutulia nayo. Nyinyi jueni hii information, hii mambo ishe mara moja, ili wakati tutatoka kwa Kiengei tutaenda to the next subject na tutasahau na story za Kiengei venye iko. You know, the more tunaendelea kuproduce episode ndivyo watu wanaendelea kunitumia information. Iya Dama ni mbaya. Kuna time Dama alisemanga hawa wasee wote mimi nilikuanga na wanunulia pombe. In fact alisemanga mimi nawaonanga kama VP. Hivyo ndivyo Dama alisemanga. Kama mnaweza kumbuka, alikuwa amejam. Alikuwa amesema wote ni mimi naenda, ni mapoko wote na wanunulianga pombe pale bypass. Hapo tu Ruiru. So kuna club fulani iko Ruiru ambayo ndiyo Mofam anasemanga kuna time walikuanga wanataka kushikwa hadi time ya COVID. Turudi nyuma kidogo, time ya COVID kuna time walikuanga wanataka kushikwa kwa hiyo club. Sasa yeye alipita na fence na ile Land Rover Discovery yake mpya alipita nayo, alisema kama mbaya mbaya, kama noma noma, kama inaenda kuungua acha iungue. Now, so from that particular whole message, kuna msee hadi amenitumia recording, kama unaweza ona Recording ya kitu fulani, but hiyo siwezi shinda nikiitaja hapa. It is not important at this particular hour or at this particular time. So watu wangu wa power, be cautious na ile information mnaweza kushare kwa social media, because kuna information ingia ni so sensitive, siwezi share on YouTube, maybe to share kwa Telegram. Hivyo ndivyo iko. Watu wangu, make sure to like, subscribe and share this particular video. Iwaja niwamalizie. Kuna dem fulani anaitwa Suzy, tena ametajwa kwa hii comment pia. Nimeambiwa Suzy anajulikananga na mabrotherhoods wote, alikuanga side chick wa Kiengei kutoka kitambo. In fact, wanakuanga na mtoi moja na yeye, na walikuwa na patana regularly pale Loiro Club. Hiyo jina sitaki kuitaja. Nikitaja jina hiyo club mtajua ni club gani na inaweza tuletea legal issues. So hatufai kuingiza hizo club hapa. Na nikatumia pia some of the photos ni mbaya. Ai, ni mbaya. But hizo tena siwezi post. Hey, watu wangu. Ala! Huyu dem nimetumiwa mara ingine. Mara ingine. Huyu. So huyu dem pia anajulikana ni side chick ya Kiengei. Nani huyu? Nimeambiwa huyu ni baby mama wa ametupwa na huko bypass and she has a baby girl. Najua kuna watu wanamjua, lakini huyu anasaidiangwa hapa na pale, so huyu hajawahi leta shida yoyote. Okay. Huyo dem ambaye tumepost picha yake, nimeambiwa huanga anasaidiwa na hajawahi leta shida yoyote concerning the church. So there is another episode tuliweza kutoa about kafara. So kuna pastor mmoja ameweza kujitolea to engage with us, atuambie what he thinks about energy harvesting pale JCM. Lakini kuna mtu pia ameniambia kutoka ile time waliua ile nyoka pale JCM, mambo imeharibika, ni kama mapower zinaenda ikiishaisha, because kutoka hiyo ile nyoka nilikuwa nimeonyesha ilikuanga pale JCM. Hebu niambie ni mambo gani imefanyika after that? Ni mengi mengi. Jina langu ni Tony, tuonane in the next episode.